Haijakukuta bro.
Mimi nimefanya hizi challenge nyingi na nimeona watu wamepitia mambo makubwa kuliko yako, lakini hutakiwi kuwa na hasira hivyo.
Hajakukuta. Hajakukuta bro. Ah bro, hajakukuta
Najua. Kwani si ulisema kwa tutashirikiana? Sasa mbona hapa sasa unafanya hivyo tena?
Anadanganya kabisa ila nilizoko mimi.
Ngojea, ngojea.
Aseme ukweli, mimba ya nani?
Sawa. Eh?
Atakuchelewesha. Yaani aseme tu ukweli, mimba ya nani? Wewe mdogo wangu wewe.
Hey.
Wewe unasema mimba ni ya nani? Hebu fanya haraka.
Ah, ngoja ah.
Yaani usituzungushe, usituzungushe. Maana kwanza ile duka vitu vyote vile umevitoa wapi wewe? Umepata wapi hela ya
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mtazamaji, mimi natakiwa nijifiche chini ya uvungu, lakini pia kameramani naye ajifiche chini ya uvungu. Brother, mic yake tumeificha, akifika mpenzi wake, lengo sio kuona mapenzi yao, lengo si ni kutokea kwa surprise, ili mradi mwisho wa siku ukweli wote uwe wazi. Sasa ndo kazi tulioichagua sasa tutafanya. Brother, hiyo mic hapa ioni?
Oh.
Ehe. Dada chooni, usitoke mpaka mimi nikupe taarifa. Yani jifungie huko huko. Cameraman, utaingia chini huko, umesikia? Cameraman, utaingia chooni.
Ingia chini choo.
Utaingia chini huku. Njoo, njoo. Au huko ndo mpata vizuri. Basi njoo upande huku, njoo huku. Njoo uingie huku. Sikia? Yaani ungekuwa kwanza kuingia ili kamera unainua kwa huku hapa huku ili umpate vizuri.
Ndio.
Sikia, toka kwanza afu nani njoo kwanza nikusaidia kushika kamera. Eh? Alright. Wamilaji, tunatamani uaminifu wako.
Ah.
Ah, funga mlango basi.
Ah, poa.
Ah, huko chini kuna joto kinoma. Kuna joto kinoma. Ah. Hapa sijui nitapata video hapa. Wambea wangu hapa chochote kitu. Kwani kaka umechoma cinematic? Oya, mbona afiki? Kaka. Bado hajaingia?
Bado bado.
Hajaingia ndani bwana?
Eh.
Hii cinematic kaka. Eh? Maana naona kama kuna inaja focus. Kwa kwani si unasema ipo nje au? Mbona haingii hadi sasa? Amefika.
Wow.
Wow.
Yes.
I miss you.
Umechelewa.
Si nikwambia nilikuwa kwa rafiki yangu.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja.
Rafiki yako gani? Alafu wewe.
Ngoja kidogo.
Nilikuwa kwa rafiki yangu baby.
Ah, hapana.
Kweli.
No.
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Rafiki yako gani sasa wewe?
Mariamu.
Unajua mimi na surprise yako kubwa sana.
Natokaje hapa sasa mwanangu mimi bonge?
Surprise gani baby?
Eh, nakununulia nguo kama za
Unakaje? Njoo shike sasa huko kamera mimi nitoke.
We.
sure. You know you are the only one I love you. So, nimekununulia nguo zinazofanana na uzuri wako.
Angalia kama unapata uone.
Kweli.
Yeah.
Twende, sogea huko. Sogea huko.
Jamii.
I miss you.
Wow. So today I want to enjoy with you then that I'm having fun. I want to give you all, okay? So,
Ichukue kwa huko.
Niko wapi sasa baby?
ah, mbona una haraka?
Ichukue kwa huko.
Nataka nisione.
Hutaki kuwa na haraka, sawa? Vitu kama hivi hutaki kuwa na haraka. Tulie, just a process. Utavipata, sawa? Yeah, takupa. Sababu kama nivinunua kwa ajili yako, utampa nani mwingine? Sasa tulie. Alafu kama perfume ya mtu mwingine nakusikia.
Na ya kwangu. Kweli bibi.
Hii perfume naijua.
Ya nani? Ya kwangu nilinunua perfume mpya.
Hii so kuna dereva boda mmoja ana perfume kama hii.
Amna, labda nilokuja naye boda, si ngombe ipo kwa rafiki yangu.
Mambo shemeji. Ah, usishtuke.
Usishtuke, wala sio jambo baya.
Relax.
Relax.
Relax. Just surprise.
Relax, usishtuke, sio jambo baya. Surprise yenyewe uliambiwa ndio hii hapa.
What?
Ndio surprise hii baby.
Yeah. What surprise?
Ndio surprise gani? Mtu ananiambia uniletea nguo.
Yaani hatupo hapa kwa jambo baya.
Surprise. Surprise.
Tupo kwa jambo jema. Mambo mzima.
Poa. Niko poa.
Kwani wewe huyu muamini?
Namwamini.
Sasa mbona umetuona sisi umehisi kama labda kuna kitu kibaya tunataka kufanya?
Hapana, maana niambia niletea surprise ya nguo.
Sawa. Mimi unanifahamu?
Hapana.
Kabisa. Huyu una mahusiano naye gani?
Ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako.
Yeah.
Sawa. Kaka, zungumza naye, ana kitu cha kuzungumza naye. Sasa hapa ni vyema ungefunga, mtu anaweza akakimbia kabla hatujajua kitu. Hatufungi kwa ubaya shemeji, eh? Tunafunga tu kwa nia njema. Zungumza naye tu kaka.
Mariam, hiyo mimba na miezi mingapi?
Mitatu, inaenda mitatu.
Yeah.
Ina mitatu au inaenda mitatu?
Ndio inaelekea mitatu.
Aliyekupatia ujauzito ni nani?
Sio yapo baby.
Ninavyokuuliza na kuuliza nikiwa na akili timamu na naomba unisikilize.
Niyo ya kwako.
Nakuuliza nikiwa na akili timamu na naomba unijibu ukiwa na akili timamu. Huo ujauzito ni wa nani?
Wa kwako baby.
Narudia mara ya pili. Huo ujauzito ni wa nani?
Wa kwako.
Usinifanye mtoto, sawa?
Kweli baby.
Sikiliza. Sikiliza, dada yako kamesha niambia kila kitu.
Dada yako una mahusiano naye gani kwa sasa?
Tunaongea mbona vizuri tu Saka.
Usitudanganye, sisi tunajua kila kitu. Kama unaongea naye vizuri, mbona amekupigia simu nyumbani kwake pale umekataa kwenda?
Si nimwambia niko busy.
Sema tu basi ukweli, tunajua kila kitu. Dada yako mna matatizo, mahusiano yenu kwa wewe na dada yako yapo mazuri au mabaya, na sababu ni nini?
Kuhusu? Hamna sababu.
Kwa hiyo mpo vizuri?
Tuko vizuri.
Brother anadanganya wewe.
Bro, mimi nachotaka anijibu kwanza, hiyo mimba ni ya nani?
Ah, usitumie nani? Tuwashe feni maana.
Kwa sababu oh, Mary,
Ya kwako bibi.
Mary, Mariam,
Be.
hiyo mimba ni ya nani?
Ya kwako.
Ah, usigombane naye.
No.
Ah, tusipigane.
Ah, bro, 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 wewe umsaidie hata shilingi 100 kwenye inavyomhudumia, umsaidie hata 100 yako bro.
Sikia brother.
Oa, mimba ni ya nani?
Ya kwako.
Kaka, nani Miraji?
Eh.
Sikia, njoo nikwambie kitu kwanza.
Ah, bro, sikilize.
Miraji, sikia Miraji, utaharibu sasa.
Ah.
Lengo lilikuwa ni zuri, wewe unataka kuharibu. Miraji, sikia.
Mimba ni ya nani?
Kwako.
Miraji, utaharibu. Lengo lilikuwa zuri, tuache lengo liwe zuri, tufanye mahojiano ya taratibu. Wewe unafikiri ukifanya namna hiyo huyu ataongea?
Okay.
Hatuweza kuongea chochote. Kwa hiyo naomba usogee huku, mimi nikae hapa. Kwa sababu wewe hutakiwi kuwa naye karibu. Kwa hiyo najua kaka inavyokuumiza, najua unayopitia, ila nielewe.
Bro, ujui. Bro.
Sogea hapo kaka.
Yaani ni bora sasa sema kubwa anaweza kunidanganya.
Ya kwako.
Sasa unafanya issue inachukua muda mrefu kaka. Sikia, sikia, njoo njoo kaka. Sikia, wewe kaa hivi. Shemeji, mimba ni ya nani?
Ya mpenzi wangu.
Huyu hapa.
Eh, ndio.
Una uhakika? Sawa. Una duka la rasta. Ulimwambia dada yako mtaji ni wa wewe na huyu mmechangiana, ni kweli?
Ni kweli.
Kaka, umehusika kwenye mtaji?
Bro, hela nitoe wapi mimi bro? Nafanya kazi nalipwa 10,000 kwa siku, kwa sababu kwenye kile kiwanda mimi nisaidia, unajua. Sio kwamba ndo mwenye kiwanda. Ina maana kazi inayofanyika pale kwa siku ni 10,000, lakini ikitokea nimefanya kazi mimi mwenyewe nikauza, ndo napata bingo la kufika hata laki. Sasa napata wapi mtaji huo mimi?
Sasa mbona umedanganya watu kwamba mtaji wewe amekupatia huyo?
Ile anazonipaga ndo nikawa naweka.
Bro, bro, 5,000, 5,000, 2,000, 3,000,
Unampaga kwa siku shilingi ngapi?
Nilikuwa naweka.
Hapa sikia, oya oya.
bro, 2,000, 3,000, 5,000 itengeneze duka bro.
Sikia, sikia, Dada, dada sikia, dada, dada kaa pale, dada kaa pale.
No
Kaa pale dadangu. Unaharibu. Hata kama umekosewa, hata kama una hasira, hasira hazimalizwi hivyo. Sio ungwana. Sijui umenisikia, sio ungwana. Huo sio ungwana. Ndiyo umekosea, ndiyo dada wa watu amekosea.
bro, 3,000, 3,000, buku buku buku, 3,000, 2,000, 5,000 itengeneze duka
Umfanyie pamoja na yote kaka. Sikia, sikia. Kaka, umesikia? Sio ungwana. Unavyo iko unachokifanya sio vizuri, unakosea. Sijui umenielewa?
bro, inauma
Unakosea kaka, inajua inauma ila naomba utulie hapo hapo.
bro, inauma.
Shemeji, Wala usilie. Mimi nipo hapa ili jambo tunalifanya vizuri na kwa amani. Umenielewa? Usilie, usilie, usifanyeje? Usilie. Shemeji, dada Feti, nakuomba dadako yupo hapa. Na sio kwa ubaya, sio kwamba kuna kitu kibaya kinaendelea, hapana. Ni amani. Feti, naomba amani iwepo hapa. Tafadhali. Naomba amani iwepo, tafadhali. Sikia, naomba amani iwepo. Feti, nakuheshimu. Si tunaheshimiana mimi na wewe?
Nakuheshimu sana sana yani.
Si tunaheshimiana?
Sana.
Na ulinipigia simu kuniomba nije nikusaidie.
Nakuheshimu vibaya. Ni kweli.
Naomba usimame hapa, usipige tu hata moja kwenda kushoto, kulia, nyuma wala mbele. Umenielewa? Eh?
Sawa.
Mtaji wa duka la Rasta alikupatia nani?
Zile lazo kwa nene cha mpenzi wangu ndo nilikuwa naweka.
Oh, usiongee kama hivyo unajua.
Tulia, brother, brother.
Bro. Oh, bro, 3,000. Nampa 3,000, 2,000, ikizidi 5,000 afu oh.
Hutakiwi kufanya hivyo.
Bro, sikia.
Umesikia? Kwanza unachotakiwa ujue, tupo kwenye nyumba ya wageni ambapo huko kuna wateja wengine pamoja unalipia, ila uwezi ukawa chanzo cha kusababisha usumbufu kwa watu wengine waliopumzika.
Nalipia.
Tulifanya hili jambo kiustaarabu na kiutaratibu, lisio jambo ambalo sasa lilete taharuki, lisio jambo la kujaza watu nje.
Bro, unasema hivyo kwa sababu hajakukuta bro.
Jamani, mimi nimefanya hizi challenge nyingi na nimeona watu wamepitia mambo makubwa kuliko yako, lakini hutakiwi kuwa na hasira hivyo.
Hajakukuta. Hajakukuta bro. Ah, bro, hajakukuta.
Najua. Kwani si ulisema kwa tutashirikiana? Sasa mbona hapa sasa unafanya hivyo tena?
Sawa, anadanganya kabisa ila nilizokuwa nakupatia mimi.
Ngojea, ngojea.
Aseme kweli mimba ya nani, atatuchelewesha.
Sawa. Eh?
Yaani aseme tu ukweli mimba ya nani? Wewe mdogo wangu wewe.
Hey.
Wewe unasema mimba ni ya nani? Hebu fanya haraka.
Ah, ngoja
Yaani usituzungushe, usituzungushe. Maana kwanza ile duka vitu vyote vile umevitoa wapi wewe? Umepata wapi hela ya nenda haraka, la sivyo hapa wewe, yaani nitakupiga wewe, nitakubutua wewe, uweze kunanili mume wangu wewe.
Aji, ah. Ngojea. Alafu dada, unajua
Muangalie kwanza. Mtoto mdogo lakini mambo makubwa, mshenzi wewe.
ngojea, wewe ni mstaarabu. Alafu unajua nini?
Sasa mnachelewesha, aseme tu mimba ya nani.
Sikiliza. Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho nyinyi nyote mtanielewa. Tukienda kwenye uhalisia, huyu dada inawezekana makosa yake ni madogo.
Madu.
Mwenye makosa mume wako.
Mbona nijute mimi kwamba nimekuja. Mama ana makosa madogo kivipi huyu?
Eh? Sikia. Mwenye makosa mume wako. Ulijua mume wako ana makosa, umewahi kumpiga kibao? Ulijua mume wako ana makosa, umewahi kumvuta shati?
Huyu nakuulizaje wewe?
Ulijua mume wako anatembea na huyu tangu yupo nyumbani kwako, umewahi kumwajibisha mume wako kwa chochote? Kama kweli wewe una hasira. Ukifanya hivyo wewe na ule mnakuwa mnanikosea mimi. Mimi sifanyi hiki kwa kubezi upande fulani. Upande wenye makosa na upande usio na makosa, mimi nasimama katikati. Wewe na huyu mkianza kushirikiana sijui kutaka kumpiga ndio itamaliza tatizo.
Inauma bro, alafu
Ndio kumpiga ndio kutamaliza tatizo.
hakutamaliza matatizo.
Brother, kumpiga ndio kutamaliza tatizo.
Bro.
Ndio kutamaliza tatizo. Wewe nijibu tu kama ndio niwaache. Na kama kati yenu hapa hakuna aliyewahi kukosea, basi awe wa kwanza kumpiga huyu mwanadada. Tupo hapa kutafuta suluhu jamani. Kwa nini mnafanya vitu kama hivyo? Hata kama kweli huyu ni mtoto wa kike, huyu anatongozwa, huyu atongozi. Inawezekana kweli ameruta.
Ndo anisingizie mimi nimemfungulia duka.
Tulia brother, hata kama amekusingizia wewe hutakiwi kuwa hivyo. Wewe ni mwanaume kama mimi, utakiwa pia na roho ya huruma. Huyu ni mtoto wa kike, huyu atongozi, huyu anatongozwa. Tena ametongozwa na shemeji yake ambaye ndo baba mwenye nyumba, dada yake. Ulifikiri anaweza kukataa huyu? Wanaume tulivyokuwa na mitego, vishawishi mbalimbali, anaweza kukataa huyu? Dada tulia, upo sehemu salama na hakuna kitu chochote kibaya ambacho kitakukuta kama mimi nipo hapa. Madam, naomba usiwe na attitude kama za brother pale. Tushirikiane kwa pamoja, tujue tu ukweli, sio mambo ya kuumizana, sio mambo ya uhasama. Kama utamfanyia vitendo kama hivyo ndugu yako, je, angekuwa mtu baki?
Kaka wewe unasema, yani uelewi maumivu ambayo mimi nayapata hapa. Na mtoto nimemlea mimi mwenyewe, yani nimemsaidia, anakuja pale yupo hoi taabani, namsaidia, afu leo anakuja kutembea na mume wangu kweli? Eh?
Kwa hiyo unaamini kwamba ukimpiga ndio utamaliza tatizo?
Na kusikiliza, najaribu kujicontrol. Tuendelee sasa, tuendelee maana
Sawa. Zungumza naye, mdogo wako anakusikia. Zungumza naye, na kama una maswali muulize, mimi nitampelekea pale pale mic ajibu.
mdogo wangu Mariam, Mariam, naumia mdada yako. Unajua jinsi gani ninavyopenda mume wangu. Kwa nini unakuwa hivyo? Jaribu kusema ukweli, hiyo mimba ni ya nani ili tutatue tatizo. Kwa sababu wewe hiyo mimba inazidi kukua. Unapokuwa unakaa kimya usemi nani mimba ya nani, kidogo inakuwa changamoto. Inabidi useme hapa leo, tutoke na jibu moja. Mimba hiyo ni mume wangu ama ni ya mpenzi wako? Jibu.
Na
Kusema ukweli, mimba ya mpenzi wangu.
dada, nimekuwa upande wako muda wote na ninaomba usiniangushe. Weka tu wazi. Mficha uchi hazai. Maji yameshamwagika, huwezi kuyazoa. Ujauzito wa nani?
Yaani wewe unatakiwa unitoe kimasomaso mimi. Nakupigia magoti. Nakupigia magoti na sikupigii kwa nia mbaya kwamba labda nakutukuza, hapana. Nakuomba tafadhali, nipo chini ya miguu yako. Weka wazi mbele ya dada yako na mpenzi wako, ujauzito huu ni wa nani?
Shemeji yangu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.